Maoni ya watu ni mengi kweli kweli hapa kwa Zailisa baada ya kuwa rasmi ameposti kwamba tayari ameshatia wino kwenye ndoa yake hii ambayo nimetoka kuambia kwamba leo bwana Zailisa anaolewa. So tayari kupitia peji yake ameweza kutoa picha ambayo inaonyesha akiwa anatia wino, na Mama Mobeto akaja akasema mabruk mwanangu. Sijui ndo nasoma hivyo. Vika Shera akaja akaweka emoji ya love. Huyu anasema mrithi wa Dida kwenye 1 na 2, mrithi wa Dida kwenye 1 na 2. Huyu akaja akasema kwamba ila Edo yatakupata mambo mdogo wangu. Huyu akaja akasema kwamba nitakupigia kwenye namba yako ninayo. Huyo ni Kiredio. Asma Majidi akaja akasema Mrs. Side tuje tufunge kamduara basi. Anasema mashallah. Huyu akaja akasema wapeni njia wakina Outlander. Saidi akaja akasema Side akiwa mbali, kwamba Side akiwa mbali we niite mume wangu, naenda kama Side kwa kutokea sabu. Huyu akaja akasema hongera sana Mwaya, nyota ya ndoa unayo mashallah. Huyu akaja akasema haswa kwa sababu kwamba ya kukaa ndo hana. Huyu akaja akasema watu tunapambania nchi, nyie mnazunguka na mnazunguka, nyie mnatuzunguka mnaoana. Huyu akaja akasema kwamba sio ndoa ni mkataba na saini jamani. Huyu akaja akasema ila wewe ringa mama una nyota ya pizza. Huyu akaja akasema kupendwa na kila mtu sio kwa sababu kwamba sio chipsi kweli. Huyu akaja akasema kila mtu kipande chake. Huyu anasema kwamba mwenzenu ya ngapi hii? Wewe hata moja hauna, bora muhame nchi. Huyu akaja akasema mlisema ukiachwa asubuhi, jioni unaoga unarudi soko, sio? Huyu akaja akasema kwamba angeandaa hiyo biriani ukatoka huko kwenye stress. Ana maana gani huyo? Kwa sababu kwamba safi, safari hii ukirudi tunakuchapa. Hongera sana baby. Hongera sana mama, nyota ya ndoa unayo. Nyota ya kudumu ndo huna. Huyu akaja akasema mashallah, nyota ya ndoa unayo ila kudumu sasa ndo kipengele Zailisa. Huyu anasema mashallah, Mwenyezi Mungu aitie baraka ndoa hii, Mungu upande wa kikeni kwamba ndugu upande wa kikeni akaweka moto Side kaweza. Huyu anasema hapo ndipo napowapendea Waislamu, sio kung'ang'aniana na mtu mmoja mpaka mnatoana roho. Zailisa ni azime hata nyota moja jamani ya ndoa. Huyu anasema huyu Zailisa anatukucha tudogo. Huyu akaja akasema kwamba huyu dada ndoa anapenda. Huyu akaja akasema kwamba wagaie wenzako wagaie wenzako riziki na wewe. Hongera sana Zailisa, dada nyota yako kiboko aisee, mashallah, na ikawe heri daima. So watu wadada wengi wanatamani kuwa na nyota kama Zailisa. Wadada wengi wanatamani na wao pia waweze kuwekwa ndani waolewe, lakini sasa ndio hivyo, mtihani unakuja nyota. Mtihani unakuja nyota hakuna. Watu wanahangaika kweli kweli, lakini nyota hamuna. So inakuwa ni kipengele. Huyu akaja akasema Zai mindoa. Huyu akaja akasema hicho sio cheti cha ndoa jamani. Huyu akaja akasema mikono miwili tofauti. Huyu anasema kwamba wewe hongera sana Mrs. Side Short. Huyu anasema kwamba ona mwenzenu jamani, ndoa ngapi hii? Anasema mimi hata moja sina jamani. Huyu akaja akasema kwamba hongera sana kipenzi changu, ndoa ikawe heri, mashallah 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 mashallah. Ukakae kabisa jamani, sio tena mwaka wa chike. Zailisa nitakupiga, kacheka kweli kweli, mashallah, twende kazi Zailisa. Tatizo wasanii siwaamini, ukute ni tangazo. Mdogo wangu jamani, tupe namba za mganga wako, maana huku tunazeka bila ndoa. So watu bwana wanasema wanazeka bila ndoa. Ye Zailisa kila siku anaolewa. Kwa hapo sasa ndo mambo yanakuwa ni taflan. Huyu anasema kwamba kwani hamuoni kama ni mkataba huo sio cheti cha ndoa bwana. Hongera sana Mwaya, kazi nzuri. Akacheka. Huyu akaja akasema ukatulie sasa, sina husida na Zailisa wangu, ila sio ndoa, ni anatangaza product yake na soon anafungua duka lake kubwa. Akacheka. Kwa sasa kwamba ukatulia na huko sasa, sio tena utoke uanze kusema Side mfupi, hatutaki Zai.
Yeye anasema una nyota mwaya, Mungu akujalie inshallah mpaka mkazikane. Hongera sana kipenzi. Anasema mashallah, wengine hata bado aisee, hata moja bado. Huyu anasema kwamba una nyota sana mama. Kaweka emoji ya kulia. So unaweza kuona watu wanawake ambavyo wanataka kuolewa lakini ndo hivyo. Huyu anasema kwamba na nyota unayo mwari wangu, wengine wanaenda raundi ya 7, sisi hata moja hatuna. Du jamani, Mungu tusaidie. Kwamba wengine wanaenda raundi ya 7, wengine hata moja hawana. Kwa sababu kwamba ila Dazai una nyota ya ndoa bwana. Hii sijui ya 4, alafu kuna wasichana huku hata ndoa moja hatuna. Huyu akaja akasema ila ndoa. Anasema kuna maisha behind the social media. Nitafute nikupe tips on how to get married. So huyu hapa anasema kwamba kuna tips ambazo mtu unatakiwa uwe nazo ili uweze kuolewa. Pia anasema kwamba halafu anakwambia pengo la Dida Shaibu halijazibwa kweli. Huyu anasema kwamba mashallah Mrs. Side kweli nyota ipo aisee. Haya, anasema na hiyo ikadumu sasa, okay. Sasa kwamba mashallah ndoa sio shida zako kabisa, nyota ya ndoa unayo, hongera sana. Hii picha ipo pin interested dada. Huyu akaja akasema ubalozi huo itakuwa labda jamani. Huyu akaja akasema you wish. Kwa sababu kwamba una nyota ya ndoa ila ya kudumu kwenye ndoa ndo huna nyota unayo msichana. Zailisa mashallah noma kweli kweli. Mungu akujalie ukatulie kwenye ndoa yako Zailisa. Kitengo cha ndoa nimekunyoshea mikono, nachoka mimi mama yenu Clement Mwandambo. Anasema ndoa ya 5 hii, kwa sababu kwamba ni bora kuliko uzinzi, kwa sababu kwamba huo ni uzinzi pia jamani. Jamani, kuna watu wana bahati ya ndoa, sisi wengine hata sura za ndoa hata hatujui, kwamba hata sura za ndoa hatujui. Mwenyezi Mungu na sisi ifike zamu yetu. So watu hapa bwana wanaomba kwamba bwana na wao pia waweze kuolewa wapate ndoa kama ambavyo Zailisa anaolewa kila uchwao, naelewa anaolewa kila kukicha. So watu pia wanaomba na wao pia Mungu awaangazie waweze kuolewa vile vile. Watu wanasema bwana sisi hata sura ya ndoa hatuijui. Hatari kweli kweli. So yeah. Huyu akaja akasema, anasemaje huyo? Huyu akaja akasema Zailisa hongera sana. Mashallah mashallah mashallah, kaweka emoji ya makopa. Huyu akaja akasema kwamba hongera sana Zailisa, ukadumu sasa, sio siku mbili tatu uvunje tena ndoa. Haya bwana. So yeah, hayo ni maoni ya watu wanamsihi Zailisa akatulie.